Diana Isaac Mushi ni mjumbe mtaa wa Kambi ya Fisi, shina namba 5. Jioni ya leo mida ya saa 2 tukiwa tumetoka kumpokea mama yetu Samia, tumekuta tukio la moto kwa majirani zetu, tukawapigia fire. Tunamshukuru Mungu, fire wamekuja kwa wakati na wameuzima moto wote. Japo madhara yametokea ni makubwa, lakini tunamshukuru Mungu hakuna mtu yoyote aliyopata tatizo, maana kulikuwa hakuna mtu ndani.
Inasemekana, je, chanzo cha moto ni kitu gani?
Mpaka sasa hivi haijafahamika chanzo cha moto ni nini.
Na nyumba imeungua kwa kiasi gani?
Nyumba imeungua kwa asilimia kubwa. Ni nyumba yenye rumu 10, lakini nyumba rumu 4 zimeteketea kabisa.
Hamna mtu yote aliyeumia wala kufariki.
Hakuna mtu yoyote aliyekuwepo ndani.
Wewe kama mjumbe wa mtaa una rai gani kwenye jamii kuhusiana na matukio ya moto? Maana sio mara ya kwanza katika huu mtaa.
Tunawaasa wananchi wetu kuwa makini na vyombo vya moto wanavyoviacha ndani, hasa majiko ya gesi, umeme, wawe makini kuangalia vitu hivyo vinavyosababisha moto.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel Moleli, ni mkazi wa huu mtaa wa Kambi ya Fisi, shina namba 5. Majira saa 2 nilikuwa nyumbani, nikawa nasikia harufu kama kuna kitu kinaungua. Nikakagua nyumbani huko ndani kulikopo hamna chochote kinachoungua. Baada ya hapo nikasikia kwamba kuna moto huko barabarani, ndo nikatoka nikakutana kuna moto hapa kwa jirani umewaka.
Ulisikiaje? Ulisikia harufu au ulisikia kelele za wananchi?
Kwa mara ya kwanza nilisikia harufu nikiwa ndani, vitu vinaungua. Nikawa natafuta kama kuna kitu chochote kinachoungua ndani, nikakuta hamna. Lakini baadaye nikasikia kelele kwamba kuna moto unawaka huku barabarani, ndo nikaja moja kwa moja, ndo nikafika eneo la tukio nikakuta kuna moto unawaka.
Wewe kama jirani ulichukua hatua gani baada ya kuweza kuona moto mtaani kwako?
Tulipigia simu watu wa fire na tunashukuru Mungu walitupa ushirikiano kwa 100%, wamekuja wameuzima moto.
Umejifunza nini kama jirani tukio hili ambalo limetokea mtaani kwako?
Nilichojifunza ni tunatakiwa kuwa makini sana na vyombo vya moto. Yaani kama unatoka au yani uhakikishe nyumbani kwamba hakuna chochote ambacho kitakuja kuleta madhara. Watu wawe makini na umeme, vyanzo vyote vya moto yani.
Kwa hiyo kama jirani uliposikia, je, chanzo cha moto ni kitu gani? Ni gesi, umeme au ni nini?
Mpaka kwa sasa chanzo cha moto hakijafahamika. Ndio.
Atwende.
Kwa majina yangu naitwa Bariki, ni mkazi wa Kambi ya Fisi na ni mjumbe wa serikali za mitaa. Tunashukuru moto ulitokea, tukapata taarifa, tukafika kwa wakati. Lakini tumefanikiwa kuzima moto na pia zima moto ilifika kwa wakati pia. Tunashukuru hamna mtu aliyeumia wala aliyokutwa ndani ya vyumba vilivyokuwa vimeungua moto. Tunashukuru sana serikali na wananchi kwa ujumla. Ni hayo tu.
Wewe kama mjumbe wa mtaa, je, mna utaratibu wa kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na matukio ya moto?
Au nani, elimu inatolewa na pia na mtaa wetu sio mara ya kwanza, mara ya pili inatokea swala kama hili, ni zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo pia wananchi hapa mtaani kwangu wana experience ya kuzimaji wa moto. Maana mpaka fire ilipofika walikuta tuko na juhudi za fire za kuzima moto.
Kingine cha kuwashauri wananchi wako, kitu cha kuwaambia wananchi wako.
Cha kuwashauri wananchi wangu ni kwamba tunaomba tu wawe makini na vyombo na swala na vitu wanavyotumia katika vyumba vyao kwenye swala la umeme au kuacha gesi ikiwa wazi inaweza kusababisha pia moto. Kwa hiyo pia tunaomba kwamba wananchi wetu wawe makini na vitu ambavyo wanavyotumia vya moto.
Asante.